Hiyo labda uongee na secretary. Juu mi kazi yangu ni kuinterview watu wenye wanaajiriwa kwa hii kampuni. Halo. Ndio nilikuwa nakwambia uongee na secretary. Namba yake iko hapo kwa hiyo hapo kwa gate.
You be mumu. This man.
Iko hapo kwa gate.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Unaweza nipea dakika moja tafadhali?
Na akili kidogo.
Karibu, utashinda hapo ukibisha na ushaingia.
I am Jose Mourinho. Allah! Allah! Allah!
Kwani hujui joke?
God have mercy upon us.
Chai, there is God.
Tumeshangaa sana.
Okay, unaweza kaa chini. Asante.
Jesus Christ of Nazareth.
Are you okay?
One is barely literate.
I mean, unaweza kaa juu ya kiti. Common sense. Nikae juu ya kiti ama juu ya common sense? Nishaelewa. Okay. First of all, let it be known to you that this company has been there since the year 1958. And we'd like to opportunize jobs to people who are serious with their lives. We would like to... You mean you're sleeping?
God have mercy upon us.
What is your name? Do you have a problem with English? I mean, uko na shida ya kizungu? Sidhani. Basi mbona nakuuliza maswali na kizungu ujibu? Ni kwa sababu niko na shida na kizungu.
Hey, y'all, come look at this.
What was I asking? Bana. Okay, unaitwa nani?
Hey, y'all, come look at this.
Mi unaweza niita Mzing, unaweza niita Donyo, unaweza niita Bonyox, unaweza niita We, unaweza niita Nani, unaweza niita X.
Will you keep quiet?
Zote ni zangu. Umebeba forms? Letter. Sijabeba. Hauna forms? Si forms mtu unachanga high school ukimaliza. Form ya kwanza, form 2, form 3, form 4, zote niliacha high school.
Sema kimeumana.
Na basi nini inafanya udhani unaweza pata hii kazi? Kiu. Eh?
Will you keep quiet?
Nasikia kiu. Oh, kiu. Unaweza ukakunywa maji. Glasi iko hapo.
Maji ni tamu.
Si utatutobolea glass. Okay, back to my question. Ni nini inafanya unadhania ati unaweza ukapata hii kazi? Na unaweza kaa chini. Pole.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
I mean unaweza kaa juu ya kiti. Back to my question. Ni nini inafanya unadhania ati unaweza ukapata hii kazi?
Kitu inafanya nadhani naweza pata hii kazi. Nimezaliwa kwa familia maskini sana. Tulikuwa Tunapikiwa ugali bila unga, turungi bila maji. Ule mtu tajiri kwetu, ule mtu tajiri kwa familia yetu yote, ako tu na wheelbarrow na iko na pancha. Lakini Mungu anyimangi mtu kila kitu. Si tulizaliwa tukiwa werevu naturally. Bradhangu mkubwa yeye alianzia form 4 akishuka chini mpaka nursery juu ya vile alikuwa genius. Mimi mwenyewe nafanya medicine, hiyo sekta ya insecticides
Insecticide.
hiyo.
Kwa sababu mimi ni mtu wa watu, napenda kanisa. Hii kazi umeipata, nimekuhurumia na hii kazi umeipata.
Wale umenipea hii kazi. Aki Mungu akubariki mpaka ujionee wivu.
Kazi ushapata.
Yaani umenipea hii kazi.
Alafu umesema unafanya medicine. Sekta ya insecticide. Sasa Monday ukiripot nikujie na dawa ya mende.
Sema kimeumana.
Tafadhali.
Tumeshangaa sana.
Kwani mende zako ni gonjwa? Ati?
Alafu boss, kwani leo hauku brush? Mdomo yako inanuka hadi hapa bana.
You know what? I'm tired of tolerating your stupidity in my office. Get out! Toka nje. Hii ni wazimu. Toa upuzi kwa ofisi yangu.
Hakuna kitu inaumanga kama ukweli.
Toka, toa upuzi hapa. Hatutaki hapo upuzi. Toka.
Alafu hii Kenya kama hutaki upuzi, mambo ni matatu: uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende mbinguni.
Shenzi. Eh? Nawezaje sema mdomo yangu inanuka? Hata kama inanuka hafai kuniambia bana. Ai. What kind of stupidity?
Boss, nimezaliwa kwa familia maskini. Eti ule
Okay, kuja. Kuja, kazi umepata, kuja. Kuja nikupee kazi. Mi ni mtu wa huruma.